Sana. Nimechoshwa na kazi ya kudhulumu uhai wa watu kila siku. Lazima nifanye jambo kwa ajili ya yule mtoto. Lazima nimsaidie.
Nadhani inabidi uhamasishe kuhusu swala letu lile. Alafu isitoshe zile pesa nilizokupatia nitakuongeza zingine.
Sawa sawa,
Ila napenda umvumilie yule ndugu yangu, kwa sababu ndugu yangu yule mwenye kipara umvumilie. Mambo yake najua ni ya kiuniuni tu muda wote. Kwa hiyo naomba umvumilie. Tumeelewana eh?
nimekuelewa kaka. Kuhusu kuvumilia wala haina shida, vumilia mengi tu, mengi mengi mengi. Kwa swala la kuvumilia wala haina tatizo.
Na mimi ndo mbunge najua tayari nimeshachaguliwa kwa sababu watu wananipenda. Umeelewa eh? Alafu isitoshe kwamba kuna fulana tatu na vitenge upande wa kina mama. Kwa hiyo kinachotakiwa zile fulana tatu, moja najua atavaa mwaka mpya, ya pili atavaa kipindi cha sikukuu, ya tatu atavaa kwenye kampeni zangu. Kwenye kampeni uwahimize watu kwelikweli, ufanye kampeni kote huku watu wanielewe. Kama watu wana shida, wana matatizo, unawaleta moja moja kwangu.
Sawa
Swala la mchele kilo moja kilo moja sio mbaya. Bila figisu figisu siwezi kufanikiwa. Tumeelewana?
sawa mheshimiwa,
Alafu isitoshe vile vile kwamba wewe sasa hivi ni afisa mtendaji, si ndio?
ndio.
Na kama afisa mtendaji, lakini kwamba nitakachokusaidia mimi nikishakuwa mbunge, na hisi naweza nikakupeleka mimi wilayani.
Nitafurahi sana,
Nikikosa kukupeleka wilayani, basi nitafanya figisu figisu wewe bungeni, unawezekana hata ukaja kuwa mwenyekiti wa viti maalum bungeni.
nitafurahi sana sana
Utafurahi eh? Kwa hiyo mambo yote ni mimi, na mimi najua nitamaliza kila kitu. Ila yule bwana muache afanye kazi yake mpaka siku atakayoondoka.
kaka. Mimi si unanijua, nitatembea kwa vijana wa bodaboda, mama ntilie wote, wauza chipsi
Ndio. Mpaka wauza kahawa.
wote wote, natembea huko kote.
Hizo ni kampeni za siasa, na siasa ndo ilivyo siku zote.
Sawa sawa
Nafikiria familia yangu, wanangu wote waende shuleni.
sawa sawa,
Mmoja nataka nimpeleke Marekani, mwingine nataka nimpeleke Uingereza. Nikifanikiwa mimi kwenye familia yako nitamchukua mtu mmoja, nitampeleka hata India akasomea udokta. Tumeelewana?
tumeelewana mheshimiwa.
Tusaidiane. Sawa?
Sawa sawa.
Haina shida.
Mbape,
Naam, naam.
kwanza nashukuru sana kukutana na wewe hapa kukueleza habari kwamba hamasisha vijana waweze kumchagua, wakina mama watapata kanga, vijana na wengine watapata t-shirt na kila kitu.
Naam, ndio. Sasa mtendaji, nikuulize kitu kimoja. Ndiyo, mbunge anagombania, tunamjua mtu mnene ana pesa, ela atatoa.
Ndugu Mbape, swala la pesa halina tatizo, halina tatizo kabisa.
Sawa.
Kwa hiyo nakuomba hamasisha vijana wamchague Bigi, mtu mnene mzito.
Kama unavyonijua mimi Mbape hichi kijiji, mhamasishaji mkubwa wa hichi kijiji. Mbape mimi siwezi kufanya kazi bila pesa. Mtendaji, sifanyi kazi bila pesa. Anatoa hela.
Ndugu Mbape, halina tatizo hilo, hilo halina shaka kabisa.
Mimi niseme tu kweli, kwenye upande wa pesa mimi umenipata.
Naam,
Nitahakikisha vijana wote wa kijiji hiki mimi nitawapigia kampeni huyo mbunge. Mimi nakwambia Bigi, yaani Bigi mwambie kile kitu kikalie ni chake. Kachukua, kwa sababu mimi wewe unanijua mtendaji. Yaani mimi nitampigia kampeni kijiji kizima hiki, watampigia kule wa mama, kwa sababu mimi nina kikundi, unajua nina kikundi changu mimi mwenyewe nimekianzisha. Kwa wale wa mama nitafuata wote, mama ntilie, sio nani wote nitapiga kampeni. Mimi nakwambia Bigi ameshinda. Ameshinda.
sawa mheshimiwa, nitakushukuru uweze kunisaidia hilo.
Subiri, subiri. Zima, zima. Zima pikipiki. Zima pikipiki. Wapi? Naenda ndugu yangu. Ala kaka, unaenda wapi? Kwanza na mafuta unayo?
Sina.
Una? Chukua 10,000. Wewe unaniangalia sana.
Sina kitu.
Kula buku kaka vocha.
Eh bwana.
Unajua mambo ya nani hayo?
Sijafa.
Bigi mtu mnene.
Bigi huyu Bigi namjua mimi
Mbunge mtarajiwa.
Huyo tunavaa mafulana yake?
huyu huyu alotoa.
Ha? Huyo huyo. Mambo ya Bigi hayo. Sasa sikizeni na kitu kimoja. Wiki inayokuja tunaanza kampeni za uchaguzi. Na mimi nimeanza hivi mapema ili nianze kuwapanga watu wangu wa uhakika. Maji. Kaka, mimi nafahamu unapolala maji unaungaunga.
Ndio.
Maji unaungaunga, uongo.
Ndio.
Sasa tukimpa Bigi, kaka mpaka choni maji. Uongo kaka? Sema uongo mimi?
Anafaa kabisa Bigi. Bigi anafaa kabisa.
Kweli.
Mimi mke wangu kavaa kanga za nani za Bigi.
Nani Bigi? Mambo ya Bigi hayo.
Mke
Mambo ya Bigi hayo.
anafaa sana Bigi. Bigi tumpe tu.
Jamani, tumpeni Bigi.
Tumpe tu Bigi.
Ngoja kwanza, tumpe.
Tumpe Bigi.
Tumpe Bigi, chukua 2000.
Tumpe Bigi ndugu yangu.
Mshindi Bigi.
Bigi. Kula ya. Mshindi nani?
Bigi.
Bigi.
Mshindi Bigi.
Anachukua Bigi.
Mambo ya Bigi hayo. Mambo ya Bigi.
Eh bwana.
Wanangu, tumchague Bigi.
Ndio. Haina shida.
Nendeni kwa amani.
Asante sana.
Au sio?
Hapo fresh, nendeni.
Haina shida.
Sawa sawa ndugu bwana.
Sasa bashamaliza bado mama ntilie. Kama kaida yangu mimi Mbape, natumia hela yangu 20,000 15,000, lakini kiingia laki milioni.
Unajua mimi nani?
Juu.
Mimi baba yako mkubwa. Naenda nyumbani? Haya, wewe nenda nyumbani, mimi naenda kumnunulia chips. Unaitwa nani?
Warda.
Ah, twende. Nenda nyumbani eh? Warda, sikia. Mimi ni baba yako mkubwa. Baba amenituma nikakununulia chips na soda unywe, afu tunarudi nyumbani. Sawa? Sawa mtoto mzuri. Nani Warda?